Vipi hali?
Alhamdulillah, Allah.
Karibu.
Kwanza nasalimia Sheikh na daktari hapo studio.
Naam.
Nashukuru, alhamdulillah.
Inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie Abu Muhammad, mashallah mashallah, hiyo ni ilmu umma tunafaidika alhamdulillah.
Amin. Naam.
Kwa hiyo ama kuhusu mada ya leo,
Mhm.
kama Wakristo, yani maombi yao sana sana hiyo kupiga kelele, nafikiri ni njia yao ya kuomba, lakini kitu ambayo wanafaa kuifahamu ama wakifahamu ni ya kwamba Mwenyezi Mungu ni kabla hata utamke kile unataka kuiomba, Allah anajua ndani ya moyo wa mtu.
Naam. Aha. Ndio. Mm.
Naona na kuna wengine wanaingia kwa matatu wanapiga kelele, wengine ni wagonjwa hawawezi hiyo kelele yao, lakini hauna budi unaiangalia tu wanapiga.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunawaombea dua, Mwenyezi Mungu awalete kwa nuru ya Uislamu.
Mm. Mm. Amin thumma amin.
Ama kwa majirani,
Mhm.
jirani yako ni ndugu yako, mjulie hali, msaidie, usimchunguze.
Mhm.
Unaona, usifanye jahasusi ati huyu ni nani amekuja kwa hawa, lakini wasaidie, ukuwe mfano kwao, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akikufa, anasema muulizeni jirani yake.
Naam. Kweli. Amin.
Kwa hivyo ndio hivyo, jazakumullahu khairan. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana dada Fatuma. Dakika ni 4 tu zimesalia kabla ya sisi kutamatisha awamu ya kwanza ya kipindi kikotu cha Iqra. Bila shaka itimiapo saa 4 tutaweza kupokea mukhtasari wa habari, kisha turejee katika awamu ya pili. Naomba nipokee hii simu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, napongeza kipindi na mzee wetu hapa Abu Muhammad, napongeza hiyo mada.
Naam, naam.
Ni mada kubwa sana
Naam.
Naam.
na ni mada nzito, na si kitu ya kufurahishana, ni kitu ya kuleta huzuni.
Naam.
Leo Abu Muhammad, hii maswala ya jirani, mimi nataka kuongelea mfano mbili kwa dakika moja, sitaki kukawia.
Mhm.
Leo ebona, mtaa tunaita hii mtaa, mtaa, tunasema mtaa, tunafahamu nikisema mtaa, na hizo mtaa ndio imebeba Waislamu wengi sana, lakini unakuta yale maudhiko yanafanya kwa jirani.
Mhm. Mm. Naam. Mhm.
Subhanallah, mimi naona hapo umma itasalimika kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu kutokamana na kuudhi jirani. Leo unakuta katika hizi nyumba za kimtaa, hali ambayo tunaishi, nyumba za kimtaa, mnaelewa ni nyumba jirani akiongea unasikiza jirani ya pili, hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini utakuta kuna wale Waislamu, yani mimi sijui, yani inakuanga ni adabu yao ama ni vipi, ama uelewi haki ya majirani.
Mhm.
Unakuta mtu anafungua redio, mtu anasikiza redio kuanzia usiku mpaka asubuhi, na wale watu wako katika hiyo ploti wanalala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndugu yangu, ni mwaka nenda mwaka rudi, na ni Muislamu anafanya hivyo. Ndugu yangu, hebu niambie, Muislamu kama huyu adhabu ya Mwenyezi Mungu anamwangalia na jicho gani na naudhi jirani?
Naam. Mhm.
Mimi nakumbuka tulikuwa na nidhamu moja zamani sana, na hii nidhamu mpaka sasa hivi inaendelea kuhusu majirani.
Mhm. Mhm.
Sisi tulikuwa tunaketi tunaitisha mkutano baada ya wiki moja, tunaitisha wale majirani wasio Waislamu na sisi ambayo ni Waislamu, na tunajuana na tunaelekeza, tunataka kujua shida, nani ako na shida, nani ni mgonjwa, nani ako na vipi katika ile ploti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na unakuta ploti zingine ziliiga nidhamu kama ile mpaka wa leo, hiyo nidhamu inaendelea na watu wanajuana ambaye si Waislamu na ambaye Waislamu, na watu wanakaa na nidhamu nzuri.
Mhm.
Jirani mmoja akijaribu kuudhi jirani mwingine, anaambiwa na maneno yanaisha na watu wanaishi vizuri. Mimi nataka kuuliza Sheikh wetu Abu Muhammad, leo unakuta katika hizi ma estate, yani mitaa ya kifahari, unakuta kuna nidhamu moja mimi sijawahi elewa. Unakuta mtu ndugu Muislamu amefariki, lakini unakuta jirani wa saba geti ama ya saba hana habari na ule ndugu Muislamu amefariki. Sasa mimi ningependa nasaha yake vipi, atatoa nasaha yake vipi katika hii hali? Na hii hali si mimi nashuhudia, hata ukiuliza ambayo wale watu wanaishi, unakuta mtu anaishi jirani namba 15, wallahi jirani inafanyika shida inafanyika jirani namba 3, Habari, hata ule mwenzake anazikwa na wana habari.
Mhm.
Ninauliza Sheikh Abu Muhammad, kitu kama hii itarekebishwa vipi na hii hali ambayo tunaishi nayo hata wakati huu?
Mm.
Salamu alaikum.
Alaikum
Wa alaikum
Salaam
salam wa
salam.
warahmatullahi wabarakatuh.
rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran
Huyo
Shukran sana.
sana.
ni ndugu yetu Hamdan, Mwenyezi Mungu abariki yeye biidhnillahi
Amin.
Kabisa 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 kabisa.
taala. Shukran sana ndugu yangu.
Nafikiri time ya kupata muktasari wa habari umefika, Ramla.
Naam.
Tutapata pumziko kidogo, halafu tukirejea tuko katika angle ile ile ya ujirani. Nani ni kwa nini tunasema tusitie kwa majirani? Kikoto kinachokuja kipindi cha pili, nafikiri Abu Muhammad tuko na mimi hapa pia atazungumzia swala hilo, kwa sababu kuna tabia nataka nichape nyingine.
Naam. Eh. Eh.
Kwa hivyo msikilizaji, hapo ulipo unaweza kutuma ujumbe tena baadaye na ukatuambia tu ni tabia gani pia unaona tuitie katika mizani ya Kikoto, na dadangu Ramla atakwenda ichapa vilivyo. Kwa hivyo cheze mbali. Naam.
Maswali ni mengi bila shaka, lakini muda unatupa usogo bila shaka. Lakini Abu Muhammad, wakati ambapo tutarejea pia kunayo swala ningependa ulizungumzie. Kuna hakul jiran, lakini kuna wale ambao ile hakul jiran au jina hakul jiran wanaitumia vibaya. Nitaweza kukufafanulia baadaye uweze kuelewa, uweze kutuelezea pia wewe, kwa sababu mimi ninaamini kuwa kwa kila kitu lazima kukuwe na mpaka. Lakini kunao wale ambao sasa wameichukulia hii hakul jiran kuwa yani watai misuse, sijui misuse kwa Kiswahili mnasema vipi?
Matumizi mabaya ya ujirani.
Wataitumia vibaya ili kukukera wewe pia. Ni swala ambalo pia tutaweza kuzungumzia katika awamu ya pili bila shaka. Mpenzi msikilizaji, nakushukuru sana kwa kuwa nasi kufikia sasa. Itimiapo saa 4 kamili bila shaka tutaweza kupokea muhtasari wa habari, kisha turejee insha Allah kwenye awamu ya pili ya kipindi Kikoto cha Iqra.
إني أزور المصطفى مرة وحشنا.